3 umejifukuzisha shule. Ananipigia simu, "Pastor, mitihani imeweka huku." Namuuliza, "Kwa hiyo unataka nifanyeje? Umesahau Mungu amesema fanya kazi kwa siku 6? Sikusoma napo ni kwa siku ngapi? Kwa hiyo unaponiambia mimi pasta, umesahau hiyo aya kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana nani? Hey, wao nani kwa hiyo tuombee nini? Wabadilishe mtihani, wabadilishe mtihani eh? Na wasipobadilisha siku ya mtihani, pambana na hali yako. Wewe unatetemekea nini? Kwani usipo kufukuza chuo, Mungu shetani anasema maisha yako yataharibika, utakosa mwelekeo. Kweli waliona mwelekeo hapa duniani ni walioenda chuo. Unajua ni hofu za kujitengenezea. Tuna watu mpaka Kilolo hawajaenda hata ana degree, lakini wamemudu maisha yao, wana hela, wanashughulika na mpaka wengine wameajiri waliosoma. Halafu ibilisi anakudanganya, wakikufukuza chuo utakosa maisha, mpaka unajialishia unakufunga papas. Huwa anazungumzia hata wale viongozi wa serikali wale. Eti amekuja mkuu, ni siku ya saba ya juma, eti amekuja kiongozi. Unaacha kwenda kwenye ibada, eti umeenda kwa kiongozi. Ni tumbo lako linalokupeleka. Ni msosi. Unajua? Fundi mitambo. Uzuri wewe na wewe hatuwezi kupishana, mimi na wewe. Fundi mitambo na msema mhubiri, hatupishanagi kabisa. Ni tofauti na madereva wanaotesana barabarani. Na madereva wengi wanatesanaga. Lakini sio mhubiri na fundi mitambo. Amekuja mkuu wa mkoa na ni siku ya ibada. Umenisikia? Ni siku ya nini? Unaacha ibada, unaenda. Mkuu wa mkoa atakupiga? Hebu mnisaidie vizuri, atakupiga? Ni nini anaweza kufanya? Yeye atachukua hatua ya nidhamu kwa miongozo aliyo nayo. Kama anahusika na yeye, kama ni kukushusha cheo atakutoa. Kama ni kabisa kwamba hana hatii wakuu wake, kama ni kazi utakosa, utakosa. Umekosa uhai? Umekufa? Halafu tunadanganyana hapa eti mkuu wa mkoa amekuja, unaacha ibada unaenda, peleka tumbo lako ukijua. Uzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Ibilisi anajua akishika kwenye tumbo ameshika sehemu nyeti. Unafikiri msosi ni kitu cha kawaida? Ndio, sio ukiona wanafunzi wanaombea mitihani ili wafaulu, unajiuliza hiyo kwani ni kwenda mbinguni? Ni tumbo tu ndio anaombea na kufunga. Bali kuna nini kingine? Naombea tumbo. Na anasema nimefunga. Unafungia msosi? Kinachozungumzwa neno ni ulinzi. Na tukilitii, sikilizeni wapendwa, tukilitii Ibilisi na silaha zake zote zinapoteza uwezo. Neno ndio msaada wetu. Tusipolitii hatuna msaada. Tukilishika, Ibilisi amepoteza kila kitu. Ni silaha ya kivita ya karne zote, maarufu mno, ambayo Ibilisi anaiogopa. Ndio maana ukisikia atafanya ishara nyingi za uongo na madanganyo, anadanganya ili tutoke kwenye neno. Anajua wakibaki na neno hana mahala pa kupitia. Yaani neno ndio huo mlango wa kwanza, geti la kwanza. Alipokuja kwa Yesu, badili mawe yawe mkate, Yesu akasema imeandikwa. Yaani neno ndio mlango unaomzuia adui. Nikilipuuza tu nimeenda. Nikilipuuza tu neno nimeenda.
Kwa hiyo hiki ndicho anachoeleza ya kwamba wote wawe na umoja kama mimi tulivyo na wewe, wewe ndani yangu nami ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, na ulimwengu utajua nimetumwa na wewe. Na wewe niwaambie kitu cha pekee, tutapoingia kipindi kingine tutakuja kuangalia huo utume huo ambao sasa huo ni umoja. Ni umoja upi? Ni umoja wa uongofu. Kwa hiyo nitoe kielezo kimoja cha kimaandiko uone kwa nini semina hizi, mafundisho haya, ili tulishike neno. Ninyi mnaelewa kilichotokea siku Yesu ameshikwa, kilichomuhusu Petro. Nisikilize vizuri, na unaipata kwenye Mathayo 26 na mstari wa 69 mpaka 74. Hebu nenda pale Mathayo 26. Nikimaliza kielezo hapa nitapata kupumzika na ninyi pia. Tutapumzika dakika chache. Hebu soma Mathayo sura 26 na mstari ule wa 69 hadi 74. Huyu ni kijakazi akamuuliza Petro. Alimuulizaje?
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani.
Petro alikuwa ameketi nje behewani.
Kijakazi mmoja akamwendea
Kijakazi mmoja akamwendea akasema,
akasema, wewe nao ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya.
wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. 70. Petro akajibuje?
Akakana mbele ya wote
Petro akasema mbele ya wote, akakana.
akisema, simjui, sijui usemalo.
Alisemaje? Yaani sielewi unasema nini. Hivi unasema nini wewe mjakazi? Anawakusanya wote waliokuwa pale kwenye baraza pale ndani, anawaambia sikilizeni. Petro naye yuko hapo, anawaambia watu wote sasa. Akawaambiaje?
Huyu alikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti.
Huyu alikuwa pamoja na Kristo wa Nazareti. 72 Petro akasemaje?
Akakana tena kwa kiapo,
Sasa safari hii alishika Biblia kama ingekuwa tuko mahakamani. Haya nayo kwenda kueleza mheshimiwa ni kweli tu. Petro akaapa, simujui mtu huyu.
simjui mtu huyu.
Alikuwa serious. Lakini moyo unasema unamjua, ila ujuaji wako kuhusu yeye ni tofauti. Yameshakufika yeye. Ulikuwa unamwamini ama ulikuwa unaigiza? Leo ndo tunajua ulikuwa unaamini ama ulikuwa unaigiza. Ndio utakujua wewe ni ulikuwa mshiriki ama ulikuwa mshirikina. Tutajua. Petro bwana akaapa. Akashika kitabu kitakatifu mahakamani, akasema ushahidi naenda kutoa ni kweli kabisa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo simujui. Yule mama alimweka kwenye kona, maana alifanya kaharambe hivi kwa watu walioko pale. Na akasema huyo hakika alikuwa naye. 73. Asikiliza
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro,
kidogo tu. Sasa ni kundi la watu sasa wamemwendea. Wakamfuata sasa, wakamwambiaje?
hakika wewe nawe u mmoja wao,
Yaani ni hakika wewe, yani hapa hakuna ubishi, wewe ni mmoja wao. Na sasa wanamueleza kwa nini? Sikiliza.
kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha.
Yaani hata kuongea kwako ni copyright. Unajichomoaje hapa? Wewe ni mmoja wao. 74 Petro akasema huu mati natokaje hapa? Akasema
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema,
unasikia? Safari hii sio tu kuapa, lakini akalaani. Na unajua mtu anayelaani maana yake, yani mnachoniambia ni kitu kibaya mno. Unakumbuka wakati Yesu alipomuuliza hivi, wewe ni mfalme, wewe ndiye nani, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akasema wewe wasema. Na lile swali aliuliza kuhani mkuu kabla hawajapelekwa kwenye mamlaka ya serikali, ilikuwa ni baraza la Sanhedrin, mamlaka ya dini na ya mwongozo wa juu wa Israeli. Kwa hiyo kuhani mkuu akasema, tuambie, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu, unajua maswali yote yenye maana Yesu aliyajibu. Hili swali lilikuwa ni la maana mno, tena anayeuliza ni kiongozi wa juu wa dini wa Israeli na ni mwenyekiti wa baraza la Sanhedrin, mamlaka ya juu ya serikali ya Israeli. Nisikilize vizuri.
Hapa Yesu hakuterereka, alijibu moja kwa moja, wewe wasema. Ile lugha unajua ukiona kwa Kiswahili huwezi elewa. Maana yake ni kwamba umesema vizuri kabisa. 100%. Kilichofanyika nini? Kuhani akararua kalaani. Kile kitendo waliokuwa pale ilikuwa ni tosha kufanya adhabu yoyote kwa Yesu. Kuhani anapolaani, maana yake umefanya kufuru kubwa mno isiyostahili kuvumilika. Petro aliposikia wewe naye ni miongoni, tena hata usemi, akasema yaani mmefanya kufuru mbaya mno jamani. Yaani hicho mnachosema simo kabisa. Kapa simjui mtu huyu. Alipomaliza tu kujibu, jogoo akapanda hewani. Subutu kukutana na jogoo. Petro alitoka jasho. Kutazama hivi anakutana na Mwokozi wake. Yuko hapo kwenye mahakama kabisa. Biblia inasema alilia kwa majonzi, sio machozi. Neno la Kiyunani linalodhihirisha toba ya dhati. Aliumia, aliichukia dhambi yake na akarudi kwa Mungu. Sasa sikiliza vizuri. Hiyo ni kitu kilifanyika moyoni mwake, lakini wanafunzi tayari walishajua amekana kwa kulaani kabisa. Na Yesu amekufa, amefufuka. Katika zile siku 40 za kuwatokea, ni Petro huyu huyu ndiye aliyeanzisha ajenda, twende tukavue samaki. Ni Yohana 21, Yesu ameshafufuka. Wenzake nao akamuunga mkono, wanafunzi 7, jumla 8, wakaenda kuvua samaki, na ni kwenye bahari hiyo hiyo ya Galilaya. Miaka 3.5 iliyopita, ni kwenye bahari hiyo ya Galilaya wakati Yesu alipowaita, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, kwenye ile Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 19. Na walikuwa wamevua samaki usiku kucha bila kupata. Siku anawaita. Hii nayo tukio hili Yesu ameshafufuka, nao walivua samaki usiku kucha hawakupata. Tofauti ni hii. Kabla miaka 3.5 iliyopita hakuwa ameandaa chochote, lakini hii alikuwa amewaka moto na ameweka na samaki. Mimi hata ukiniuliza alipata wapi wale samaki, sina majibu. Waliokuwa wanavua hawakupata, ila yeye ambaye hakuwa anavua anao. Kwa hiyo ameweka moto kwa sababu ni baridi usiku kucha huko baharini na hauna chochote. Kwa hiyo aliandaa moto, alafu akaandaa na samaki chakula. Kwa hiyo wakaja wakamtambua, lakini wana haya kweli kweli, wamo kimya. Akaondoa kimya, akazungumza nao huku wanapata joto la moto na wanakula samaki. Baada ya hicho chakula, kumbe alikuwa ameandaa mazingira ya kurejesha na kumuisha Petro. Ndipo mazungumzo yakaanza, mstari wa 15 hadi 20, sitasoma lakini nitayarejea tu kwenye Yohana 21. Akasema, je, Simioni wanipenda? Alirudia mara ngapi? Na alimkana mara ngapi? Sikiliza vizuri sasa. Je, wanipenda? Akasema ndio, wajua Bwana nakupenda. Mara ya pili, je, wanipenda? Wajua nakupenda. Mara ya tatu, je, wanipenda? Akahuzunika kwa vile alivyoulizwa mara ya tatu, je, wanipenda? Kwenye Kiswahili hata Kiingereza hautajua nini kio kinasemwa pale. Tafsiri ya Biblia lugha zingine zote, zile za Kijerumani, za lugha gani, hazitakuwa na maneno hayo. Wewe nikurudishe kidogo kwenye maneno ambayo Yesu alitumia na majibu ya Petro aliyojibu. Yesu aliuliza, una upendo wa agape? Lile neno lilotumika pale ni agape. Na jibu la Petro ilikuwa mimi nina ule wa fileo. Wayunani wana upendo wa aina mbili, fileo na agape. Ingawa kuna mwingine unaohusu mahaba na nini, lakini nazungumzia yule fileo ni ule wa ndugu. Ndio maana unaona kanisa la nyakati wa saba linaitwa Philadelphia kutokana na neno fileo. Delphia, adelphos ni ndugu. Kwa hiyo Philadelphia ni upendo wa kindugu.
Sio ule wa agape, ni wa kindugu. Na kanisa la kipindi hiki cha mwisho mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Na kwa hiyo upendo huo wa fileo ni ule wa nipe nikupe, na unafanana na kauli za Kitanzania za Kiswahili za watu wanaosema akujuae wakati wa dhiki ndiye nani? Ndiye rafiki. Alafu wakawa na kauli nyingine wanasema mpende akupendaye, asiyekupenda chana naye. Aha, hiyo ni fileo. Wewe unamsalimia mtu unaenda Tanangozi hajawahi kuja Kiroro, wewe unaendaga kumsalimia Haji, unasikia anasema yule dada yule kwa kweli mpaka nimechoka, mimi namsalimiaga lakini yeye afanye nini? Mwisho inaonekana jikomba, kila mtu ngoja endelee na maisha. Kwa hiyo ule kusalimia kuko na kufanya kule ni fileo. Nipe nikupe. Sikiliza vizuri. Na ule upendo ndio wa kabisa wa mwanadamu kabisa. Ukiona mwanamume anasema nilikuwa nampenda mwanamke huyu jamani, mpaka ndugu zangu walijua, yaani mpaka wakasema ameniwekea dawa, lakini maneno alikuwa ananifanyia vitimbwi vya kutosha, ndugu anashangaa mbona simwachi, maana ni kama amewekewa dawa, lakini nilikuwa nampenda mno. Mwanamke hajui kupendwa, ananifanyia hiki na kile, mwisho nimekata tamaa, nimeacha. Unajua anachokisema hapo, huyu baba alikuwa na upendo wa fileo, upendo wa nipe nikupe. Maana sikiliza vizuri, agape sio fileo. Na Biblia inachosema enyi waume wapendeni wake zenu, halitumii neno fileo, inatumia neno agape. Kama Kristo alivyo agapeo hapa kwa kanisa, hatumii neno fileo. Na upendo wa agape uko hivi, ni tabia. Nisikiliza vizuri, ni tabia ya mtu. Moja, mbili, anatenda kwa mtu jema kwa gharama ya uhai wake. Sasa kama mtu ameoana halafu ameshindwa kumpenda mke eti kwa sababu ananisengenya, kwa sababu anithamini chakula nyumbani, kwa sababu aniheshimu, huyo ujue ni mfuga minyoo tu. Hana upendo wa Kristo. Naomba usikilize vizuri. Biblia inasema sisi twapenda kwa kuwa yeye alitupenda sisi kwanza. Na hiyo inayotumia pale sio fileo. Tunampenda yeye kwa upendo wa agape kwa kuwa alitupenda kwa upendo wa agape. Na ndio anasema hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kama huu kwenye Injili ya Yohana, kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anazungumzia upendo wa agape. Halafu leo wanaume wanaleta upendo wa fileo, na mpaka wanapigiwa makofi na wanaume wenzao, wanaona eti wanapenda. Wewe unaachaje kupenda na bado uko hai? Kama kutokutii, kama kutokuwa mwaminifu kwako amezuia usiishi maisha mema, basi ni kusema ulikuwa unafanya usanii, ni maigizo. Hivi niwaulizeni swali. Hivi kama una ndugu yako, una mwenzi wako na hakufanyii mema ingawa unamfanyia mema, inakuhusu nini? Inakuzuia nini wewe usiwe mwema? Maana ndio hoja hiyo. Hivi kama mtu unamsalimia tu yeye hajagi, mwaka uliopita nao ulienda, mwaka juzi ulienda, na bado na mipango ya mwaka kesho kuenda. Hata kama yeye haji, anakuzuiaje ikiwa hiyo ni tabia yako? Ukiona umeacha, unafanya usanii, sio tabia yako. Kwa hiyo kama unatoa mahitaji kwa mwenzi wako eti siku hizi hautoi, eti amenivunja moyo, wewe ulikuwa ni msanii kabisa wa Bongo Flava. Maana wale ndio wanasema karibu wanafanya usanii, huyu anakuwa mke na huyu anakuwa nani? Mme. Lakini ni wako kazini. Sio kwamba ni mke na mume hapa, hamna. Wako kwenye shughuli, kwenye sanaa. Sasa kama na wewe una upendo wa sanaa, ni maigizo tu. Ni maigizo. Wewe unaachaje kupenda eti kwa sababu ana kiburi? Kiburi chake kinakuondoleaje wewe tabia njema? Tuseme tu ukweli. Kiburi chake kinakufanyaje wewe ukome kuwa mwema? Kama na wewe umekoma kuwa mwema, maana yake ulichokuwa unafanya hakikutoka ndani yako, ilikuwa ni maigizo ya nje. Ndio kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo Yesu anachomuuliza Petro, anasema hivi, Petro, una upendo wa agape wa kuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili yangu? Jibu la Petro ilikuwa ni hili: Bwana, mimi wa kwangu ni fileo. Ninawazungumza hiki muelewe, mazungumzo kati ya Yesu na nani? Mungu. Mungu mwana alikuwa anasema, je, una agape? Petro alijibu, wa kwangu ni fileo.
Akamuuliza mara ya pili, una wa agape? Petro akasema, Bwana, wa kwangu ni fileo, unajua kabisa. Ndipo Yesu mara ya tatu akahama agape, akamuuliza, una fileo? Yaani umekuwa na mimi miaka 3.5, upendo ulionao kwangu ni wa kupeana maandazi. Kama ambavyo watu wana upendo, unajua Mungu ni mwema, hawaachi watu wake. Saa hiyo ana hela mfukoni, saa hiyo afya ipo, watoto wanafanya vizuri shule, saa hiyo iko na saa hiyo akiimba mpaka ananyanyua visigino hivyo, ananyanyua akiimba mbele za Bwana na Mungu ni mkuu. Ngoja mambo yaharibike. Anaweza wewe hivi unakuwa una fileo ama una agape? Kama mambo yako vizuri, unaweza ukafikiri mimi nina upendo kwa Yesu ama wewe una upendo kwa Yesu. Kumbe ni kwa sababu chakula kipo, hela ya matibabu ukiugua unayo, yaani maisha ni kama yanaenda. Saa hiyo ukiimba mpaka sauti wanaisikia kwa jirani. Lakini saa ambayo unaona kama mbingu zimekupa kisogo, saa hiyo unaweza ukawaambia watu Mungu ananipenda. Wakati umepata ajali na miguu yote imetangulia kaburini, unatembea kwenye baskeli, hivi unaweza bado kusema Mungu ananipenda? Unajua saa nyingine kaa uone, wakati umeshtakiwa kwa uongo, wakati umefiwa na unafiwa wale ambao unaona ndio wangekuzika, alafu ndio wanaenda. Saa hiyo umwambie mtu Bwana ni mwema wakati wote, anakuangalia hivi hivi, ana akili kweli? Bwana ni mwema namna hii? Kwa hiyo anakuaga mwema mambo yakiwa vizuri. Kama hayajawa vizuri, Bwana anakoma kuwa mwema. Sasa haya maisha ni maigizo mabaya mno. Kama tuna imani ya namna hiyo, ni imani feki, haina msaada wowote, kwa sababu Yesu amesema nina funguo. Ninazo nini? Ninazo funguo. Kwa hiyo Petro anachosema, Baba, unajua mimi ni wa kwangu ni fileo. Yesu anamwambia kumbe una fileo. Alihuzunika sana ile mara ya tatu, lakini alikuwa anamrejesha publicly, wazi, kwa sababu dhambi ya kukana ilifahamika kwa wanafunzi, na huyo asingelifanya ile kazi vizuri. Mungu alitaka toba yake iwe wazi kwa wenzake, na ndio maana mtu akifanya dhambi ya wazi utakuwa na afya ukiungama kwa wazi. Ukifanya kwa ya siri utakosa nguvu ya imani. Ndicho Yesu alikuwa anafanya siku ile wazi kwa wale wanafunzi. Alitaka wanafunzi wajue toba ya Petro ni ya wazi. Lakini kwa nini anasema hivyo? Unakumbuka Biblia inasemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Si ni Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na bado ukienda Petro ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana kama Biblia yako bado ina waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4 anasemaje?
Anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake.
Aha. Tunazishika amri zake. Mstari wa 4,
Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake, mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Unasikiza vizuri hapo? Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika. Na mnakumbuka nieleza kushika neno ni kufanyaje? Kutii. Mtu anayesema anamjua Mungu ni yule anayemtii. Mwingine anasema mimi nampenda Yesu. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5, soma mstari wa 3. Anasemaje? Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 3, neno la Mungu linasemaje?
Nasema neno la Mungu nasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Ndio, huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tusishike amri zake,
kwamba tuzishike amri zake,
wala amri zake si nzito.
wala amri zake sio. Yaani mtu anayesema anampenda Mungu anasema unashika neno lake, shika amri zake, tii amri zake. Nyinyi watatu, hebu njoeni hapa. 1, 2, 3. Saidiane hapo, msimame hapa niliposimama hapa.
Kumbuka tuko umoja ni kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Na kukaa ndani ya Yesu ni kulishika neno ama kutii neno. Sasa angalia vizuri hapo. Petro wakati anaulizwa akiwa kwenye ile mahakama alisema mambo mangapi? Kwa kila alipoulizwa, sijui. Unasikia? Na Yesu akaja akasema, kwa nini ulisema unijui? Je, wanipenda? Huwezi kumpenda usiyemjua. Nisikilizeni vizuri. Petro alisema sijui. Ndio maana alishindwa kupenda, kwa sababu kupenda huku agape ni kuwa tayari kutoa uhai kwa ajili yake. Kwa hiyo kwa kuwa hamjui, Yesu anasema kosa lako hunipendi, na kwa kuwa hunipendi huwezi kutii. Naomba usikilize vizuri. Anayemjua Mungu atamtii. Anayemjua Mungu atampenda. Na kama unampenda utamtii. Ukiona mtu ametii neno, ujue cha kwanza alimjua. Ukishamjua, na ukumbuka Yesu aliomba hapo akasema kwenye Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sikiliza ndugu zangu, yaani tusipomjua Mungu tutahangaika mno. Visingizio vingi, walinifanyia hivi nikashindwa, ningelifanyaje? Na watu wa kukuunga mkono ni utitiri kwenye visingizio hivyo, mpaka mwisho unaona ni kweli, hata watu wanaelewa. Sikiliza ndugu zangu, usisikilize maneno ya wafuga minyoo, maneno ya washirikina. Kwa nini nasema ushirikina? Kwa sababu Samuel alimwambia Sauli, kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Nakumbuka ile Samueli ya kwanza? Akamwambia utii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Nisikize ndugu zangu, swala la utii ni kitu kikubwa mno, na mtu asiyetii ni mshirikina. Na ndio maana ukifuatilia Sauli, dakika yake ya mwisho kabla pumzi haijaisha, aliishia kuwa mshirikina kwa yule mchawi wa Endori. Na usikize vizuri, kamba ya mawasiliano iliyokuwa ya mwisho aliikata kwa ushirikina, akadisconnect na muumbaji wake. Sauli mtewa mafuta wa Bwana anaenda kwenye banda la mpiga ramli, mpandishaji wa mapepo, shujaa aliyekuwa hapo nyuma, lakini kwa sababu hakuwa mtii aliishia kuwa mshirikina. Hii ni swala la muda tu. Muda ukifika utajulikana. Hakuna anayeishia kwenye ushirikina hajaanza na kucheza na kutotii. Yeyote asiyetii ni mshirikina tu. Ni swala la muda. Muda utafika, utakuja kuona. Kwa sababu kutokutii ni dhambi ya uchawi. Kwa ukiona watu wanatembea na ungo, hawa wanajifariji hawajajua. Wachawi wakubwa ni wasiotii. Na tumejaa kanisani na maelezo mengi tusiotii neno. Na Biblia inasema ni ushirikina, hakuna kitu chochote kile. Na kwa nini tunaishia kutokutii? Ni kwa sababu hatumjui. Ndio maana Yesu anasema wakikujua wewe wana uzima wa nini? Hakuna kitakachotubabaisha. Maana ukimjua anakuambia nina funguo. Wewe kuwa tu mwaminifu, hata kama watakuua, ninazo funguo. Utaogopa kitu gani? Kama unaposoma ile Kumbukumbu la Torati, hebu fungua hapo Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 na mstari wa 5. Biblia inaeleza. Yaani wakati huo anazungumza, nimeacha na mafungu ambayo anasema aliwaletea mana miaka mingapi? Miaka 40. Mana inashuka kutoka wapi? Ile mikate kila siku wanakula. Mtu mmoja anaweza akawa anakula kilo ngapi kwa siku? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukijumlisha vyote haifiki kilo. Chukulia ni kilo moja kwa mtu huyu. Na uchukulie kwamba basi ni Waisraeli walikuwa milioni 2. Milioni 2 maana yake ni kilo milioni ngapi hizo? Milioni 2. Tani moja ni kilo ngapi?
1,000. Chukua watu kilo hizo milioni 2 gawa kwa 1,000 tupate tani. Tani ngapi hizo? Tani 2,000. Yale magari ya Sentera haya yanayochukua mbao yenye tairi 22 yanabeba tani ngapi? 32. Chukua hizo tani 2,000 gawa kwa 32. Mnisamee maana watu wakishasikia hesabu wananiacha kiroro. Tutamaliza tu saa hii, unajua tena hesabu. Unajua Mungu ni mwanahesabu wa kwanza. Hata hivyo tu kwenye hesabu ya kujumlisha tu na kutoa, ingawa tunataka kuingia na kugawanya kidogo. Haya, tani 2,000 gawa kwa tani 32 unapata magari mangapi? 62.5. Kwa hiyo ina maana yaliyokuwa kila siku ingekuwa ni malori yanayoleta chakula ambayo ni chakula tu kwa siku hii, ni malori ya namna hiyo, malori 62. Ukiweka maji, mtu sema anakunywa lita hii ambayo ni kilo moja. Kama anakunywa lita moja, hapa tuzungumzii kuoga, hatuzungumzii kunawa na kufanyaje, hatuzungumzii kunywesha mifugo. Unaweza ukakuta yalikuwa uzidishe mara 4. Kwa hiyo chukua 62.5 zidisha mara 4, unapata ngapi? Unapata malori mangapi? 250. Hiyo malori 250 unadhani hayavuki kutoka Kilolo mpaka nani? Mpaka Iringa mjini? Ninaogopa kuwauliza urefu wa lori ili niende kwenye umbali. Hapo mtaniacha soremba. Nisitaki kwenda huko. Urefu wa lori na tani 32. Ili tuyapange barabarani, yanapeleka bidhaa kwenye kambi ya wana wa Israeli. Na anasema aliwalisha hivyo miaka 40. Halafu leo uje mimi na wewe eti ndio Mungu tunayemtilia mashaka kuwa waaminifu kwake. Ni kosa la kutomjua. Tusipomjua tutapotea. Tutapata visingizio. Na Ibilisi anatafuta visingizio vya namna hiyo kwa sababu hatumjui. Na kwa sababu hatumjui hatuwezi kumpenda. Maana tukimpenda tutatii neno lake. Hii ni nini wapendwa? Tukitii ni kwa sababu tumempenda. Tukimpenda ni kwa sababu tumemjua. Simeon alisema simujui. Ndio maana Yesu anamwambia ukuwa unanipenda, maana ungenipenda ungelitoa uhai kwa ajili yangu. Baada ya miaka aliposhikwa chini ya serikali ya Rumi, wakati ule kati ya mwaka 67 na 68 alipouawa Petro, wakasema wewe tunakuweka juu ya mti kama bwana wako. Halafu Petro hana hofu, hana chochote, anawaambia hiyo itakuwa kufuru hii. Mimi siwezi kulingana na heshima ya bwana wangu. Yeye aliangikwa kichwa juu miguu chini. Mimi nadhani nastahili kuangikwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu. Yaani ndiye anayetoa pendekezo namna ya kufa. Siku zile alikuwa anatimua tu kwa kauli za wajakazi. Safari hii hapa anakwenda kukabiliana na kifo, lakini Petro hana hofu maishani mwake. Ndio maana akaandika Paulo kwa Warumi, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni ugonjwa? Je, ni adha? Je, ni vita? Je, ni upanga? Je, ni mauti? Akasema si tumeshajua hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Kama hatuwezi kuwa waaminifu, basi neno la Mungu linasema uongo, na kama linasema uongo hatuwezi kumtii. Kwa hiyo Mungu ni muongo na hana maana yoyote, na hivyo tabia yake ni mbaya. Kama tunamjua, maana yake tunamtii. Hapa ndipo mahali pake, na ndio maana naleta mikutano hii ili tumjue. Hofu zetu zitatoweka, mashaka yatamalizika, maana tunamjua. Tukimjua yeye tutampenda, na tukimpenda tutamtii. Ikiwa ni shauku yako muda huu na unahitaji Mungu akusamehe kwa namna nilivyoishi na nikashindwa kuwa mwaminifu, ingawa nilikuwa na visingizio vingi, ila ameonyesha ninachohitaji ni kumjua na ninahitaji kumtii kama matokeo ya kumpenda kwa gharama iwayo yote. Na kama ni shauku yako, simama mchana huu kwamba Mungu, ninakuja kwako, nisaidie katika maisha yangu.